Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni mwendelezo wa video ya yule dada ambaye ameweza kutrendi na chupa ya Mirinda, lakini pia tunaona ni mwendelezo wa kile kitu ambacho tulichoishia kwa mara ya mwisho, ambapo tunaona aliweza kuipelekwa kule polisi na akaweza kuulizwa maswali na kuweza kufunguka kilichotokea. Lakini pia tunaona kuna video nyingine mwanadada akifafanua tukio zima lilivyotokea na kwa nini lilitokea hivyo na kwa jinsi ya yeye alivyopata vishawishi na kuweza kuviruka na pia kuweza kuvikwepa na kugundua kabisa kwamba huu ni utapeli, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba kuna watu ambao walijitokeza kwa siku za hivi karibuni na kusema kwamba wameweza, yani wanakuahidi 700,000, lakini pia baada ya hapo tunaona mwisho wa siku wakituma hiyo video, basi ile video wanakuwa wanaivujisha na wakikutaka nawe pia uweze pia kuweza kutoa pesa kidogo, au sio? Sasa kitu ambacho kimeonekana, video hii pia imeweza kumfikia Diamond Platnumz, au sio? Imeweza kumfikia Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia Bongo Flava. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika nimeambiwa kuwa Pepsi, Mirinda, 7 Up ndio soda pendwa zilizochaguliwa kunywewa katika msimu huu wa kufunga au na kufungua mwaka. Au kuna lingine pia? Anauliza, au kuna lingine pia? Akatagi pale Pepsi, Pepsi mpaka basi, au sio? Kwa sababu tunajua yeye ni brand ambassador wa kampuni ya Pepsi. Sasa tunaona pale mwishoni akaandika au kuna lingine pia. Sasa swali lake Diamond ni kama analielekeza kwamba je, kuhusiana labda pengine connection na vitu kingine, au sio? Kwamba ndo kitu ambacho anataka kuambiwa ni kitu gani labda kime happen. Sasa mimi nimeangalia hapa, akasema ni kweli mdogo wangu, hasa kina dada ndio soda zao pendwa. Romy Jones akisema kwamba hasa wadada, watoto wa kike ndio soda zao pendwa, yani wanazipenda kweli kweli, na kweli ni soda nzuri, watu wanakunywa, wana enjoy, wanafurahi, ni soda tamu. Tunaona hata video ambayo iliweza kuvuja ni nyingi sana, zile clip kama 5 6 ngapi. Tunaona chupa mbalimbali za Fanta, Mirinda, wengine pia wakiwa wanafanya utani huko TikTok, wamekuwa wakifanya clip ndogo ndogo ambazo zinaonyesha kabisa kwamba zimeweza kutrend. Mmoja akasema Romy Jones, tatizo la Zuchu ndo limefanya hiwe hivi, cause anasema ikisimama yataka kinyama, hasa na wao walijua tayari imesimama. Hatari sana. Haya, mwingine sema mwambie mdogo wako aongee na kampuni ili chupa za nile ziwe pana kidogo. Haya bwana, kwamba ziwe kubwa ishindwe kupita, au sio? Haya, mwingine akaja hapa na kutoa maoni yake akasema tunaomba kuanzia 2022 soda ziwe na pilipili kidogo, ziwe na utamu wenye kuwasha. Mwingine akasema kwamba kaka Diamond, mwingine anasema kina dada na akaweka emoji ya kulia. Baba Levo akacheka tu. Mose Iyobo akasema Mirinda ndio tamu mno, au sio? Mirinda ndio tamu, ndio kiboko kabisa. Mwingine sema wao uko vizuri. Mwingine sema lakini yule mdada wa chupa ndiye ameifaidi zaidi, maana hadi alikuwa aisee, hapana. Inabidi kidogo niweze kuskip baadhi ya mambo. Mwingine akasema Pepsi kama Pepsi unachezaje? Mwingine anasema kwamba lingine lipo baba kubwa tu la kufungia mwaka. Huyu ni Juma Lokole akisema kwamba baba lingine lipo tu kubwa na la kufungia mwaka. Kwa maana yake tunakubaliana wote, pengine labda kwa wewe ambayo hujaelewa ni kwamba video hiyo dada inasemekana ndio video ya kufungia mwaka, yani imetrend, imeweza kuteka vichwa vya habari, na pia ni video ambayo imeweza kuzungumzwa hata pale Mtoto Media. Nashukuru kwa wale watu wote ambao pia wameweza kunipa support na kuitazama video. Nimeitengeneza vizuri, nimeelezea kinaga ubaga kilichotokea na jinsi ilivyokuwa na mwanadada huyo anatokea wapi, ingawa kidogo inasemekana kwamba anatoka kwenye chuo kimoja na vitu kama hivyo. Sababu halisi iliyompelekea mpaka kufanya hivyo, na tunaona video hiyo imeenda viral kweli kweli. Mwingine anasema lipi tena, mbona kama kuna kitu kizito kinakuja. Mwingine akasema kwamba we jamaa kiumri si unamzidi Mondi, unamuita baba au ni mtu wako? Ni utani. Mwingine akaandika kwamba unapoamua kula kwa mtu, kula kupitia mtu jishushe tu, ili mradi wewe unajua kupitia yeye unanufaika mangapi. Hata heshima ya kinafiki, kwani baada ya kufanya hivyo inamgharimu nini Juma zaidi ya zaidi namuongezea chakula mezani. Na hapa Juma anatoa somo kwa vijana. Sasa unataka akusaidie, lakini unaweka usela mandazi mbele, unamuita oya msela wangu au mshikaji wangu. Anamaanisha kwamba Juma anachokifanya ni kazi, ni moja ya kazi yake. Mwingine akisema lingine hakuna, ni hayo hayo tu Bigi, kuwa ndo kinywaji pendwa katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Akaweka emoji ya fire. Mwingine kaandika mbona hunywei kwenye chupa tena? Mwingine anasema perfect ambassador for the brand. Huyu ni Millie Bena. Millie Bena huyu ni mwanadada ambaye ni violinist, anapiga kile kifaa kile cha violin, na pia tunaona katika nyimbo ya Baila alikuwa ni mmoja ya watu ambao wamefanya vizuri sana na amepiga violin fresh kabisa. Lakini pia ni mwanadada ambaye amefanya kazi na Jay-Z, yani Speaker Walk with Jay-Z, Kanye West, Alicia Keys, na wengine kibao. Ni hip hop violin, hashtag violin, au sio? Kwa hiyo ni hivyo, anaitwa Millie Bena, au sio? Millie Benari, au sio? Amesema vizuri sana, ambassador, umefanya fresh. Haya, mwingine anasema kwamba kama unapenda mimi, okay, super. Mwingine akaandika Simba umetisha sana. Mwingine anasema kwa Mirinda hapo hapana blood. Hapo kwa Mirinda hapana. Yaani kwa Mirinda weka pembeni. Kwa hiyo ndio hivyo. Diamond video hii imeweza kumfikia na ameweza kutoa naye pia la kwake, au sio? Kama unavyojua ni mtu ambaye anapenda kutembea na trend. Drop comment yako, pia usisahau kusubscribe.